Wakienda kanisani hawawezi kupata hata hayo maarifa ya kutoka. Yule mama nikamwambia, akasema, nikamwambia unaweza ukasema babu fulani, bibi fulani, mbona alikuwa kanisani, mama yangu mbona alikuwa kanisani, si na mbona hiki kitu kwetu hakunaga, hatufanyagi matambiko. Nikamwambia sikia, mizimu ina uwezo wa kufanya kazi hata kama ni mzimu wa babu si wa mia na ngapi, anaweza akaibuka. Akasema, Pastor, imekuwaje? Nikamwambia, akaniambia kuna babu aliyemzaa bibi yangu, mzaa mama, alinitokea kuna kipindi kama miezi mitatu huko nyuma imepita, akanitokea akaniambia, chukua watoto wako wapeleke wakafanya ibada kwenye makaburi ili wapone. Sio mtoto, watoto. Na mimi nikamwambia, wewe ulifikiri kwamba watoto wako haujawahi kuwapeleka kwenye madhabahu za kifamilia huko, lakini DNA majina yao yanasoma nyumbani huko, wanajulikana. Akasema, kweli niliambiwa nipeleke watoto wakafanyiwe si nini. Nikamwambia sasa nadhani umeelewa, mtoto wako hajalogwa, ila ni mizimu inapiga maisha yako, inapiga maisha ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukimwambia mtu okoka, ukimwambia mtu ufanyaje? Ukimwambia mtu kaa vizuri, yaani mtu yuko kanisani macho mbili mbili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Roho iwe na nguvu kuliko mwili. Kuja kanisani sio wokovu. Kuja kanisani ni kufanyika ili ni kufa. Unapenda Mungu? Una uhakika? 100%. Unapenda Mungu 100% kabisa? Au kwa sababu wewe ni nani? Masai. Ile sheria ya Kimasai ndio inakufunga. Umepoteza neema kubwa sana na kuirudisha ni gharama. Inabidi uirudishe kwa gharama yoyote hiyo neema ulionayo. Sasa hivi nikikuangalia naona ikabodi, yani naona hamna kitu ndani. Alafu nikiangalia pale, niseme niache? Niseme. Kwa nimeniruhusu. Amen. Daudi ameweka nini nyumbani?
Kibuyu.
Ameweka kibuyu. Na hicho kibuyu ni cha nini?
Mimi asili ya Bwana amesema na akasema nifanye uganga, nikamwambia mimi sishiriki hiyo uganga. Hata kunilazimisha sishiriki. Bora niende kwetu kuliko kushiriki hizo vitu vyako.
Hivi okay. Na akasemaje?
Akaniambia utashiriki kwa lazima. Nikamwambia bora nikuache hata kama nimefika mwisho ya uzao wangu, nikuachia watoto wangu, nimekaa nao muda mrefu. Kwa hiyo sasa hivi nina haki ya kwenda kwetu kwa ajili ya hii.
Kwa ajili ya hiyo. Ameweka kibuyu.
Baba anakuja nikuomba, akija kupiga hizo naomba. Yaani nashika. Mpaka akaniambia, wewe mke, hivi wewe ni vipi? Nikamwambia mimi siko na wewe. Wewe fanya kazi yako.
Ngoja. Kuna siku moja alianza kufanya huo uchawi na uganga kwa saa mbili usiku, ninaona anafanya mpaka asubuhi saa 11.
Anafanya mpaka saa 11. Alikuja amelewa.
Alikuja amelewa.
Sasa amelewa. Ya, ndio sasa anaamka sasa hivi.
Yaani huo uchawi unaamka.
Anamwamkia sasa hivi. Anamwamsha yule mtoto mdogo anaitwa Timotheo. Ndio tugange. Nikamwambia Timotheo, kwani wewe si umesema mimi ni mtumishi? Si umwambie mimi ni mtumishi, sishiriki na wewe? Sasa wakati nikiwa kitandani, anamwamsha. Nikamwambia Mungu, mpe mtoto usingizi mzito. Asiweze kushiriki na baba yake kuhesabu hizo mawe. Sasa mtoto anamwambia baba, mimi nataka kulala. Nikamwambia baba, mpe mtoto alale maana kesho ni shuleni. Nikamwambia wewe mwanamke, nimekuambia lala zako, achana na Mungu wangu, wewe na Mungu wako na mimi Wangu.
Ehe.
Nikamwambia sawa, hamna shida. Yaani akiamua kuganga hivyo, mimi nashika, naomba, naomba, naomba. Lakini siombi akisikia, maana nikiomba akisikia, vita itaanza. Nikiomba, naomba, naomba. Mpaka anasema, ah, ngoja niache maana hii mwanamke sijui ni mwanamke vipi. Nikamwambia mimi sina shida na wewe. Ananiambia utaamua kushika hivi vitu vyangu, nikamwambia sishiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sitaki.
Sasa tafuta Mungu kuliko wakati mwingine ulivyowahi kutafuta. Kilicho ndani yako ni kwamba hofu ya kwamba nikifanya hivi huyu mwanaume atanipiga, huyu mwanaume ataniacha. Lakini nataka nikwambie, ili kuweza kuishinda ile madhabahu inabidi utembee na Mungu unayemwamini kuliko namna ulivyowahi kutembea pale kwanza. Jesus. Piga Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi kwenye maisha, kwenye familia ambazo zina mambo mengi. Amen. Haleluya. Haleluya. Debora, badilisha mwenendo. Badilisha, usiishi kama jana. Tafuta Mungu saa hii. Abadilishe ndani, abadilishe na nje. Amen. Mnaelewa kitu naongea? Amen. Kwa sababu kuna watu hapa naona madhabahu itaanza kuwatema. Madhabahu ikikutapika ni hatari. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sasa kumbe niko hapa, nilipata message. Badilisha eh? Sawa eh? Badilisha. Yaani kuanzia ndani, omba Mungu aingie ndani, abadilishe ndani. Sawa eh? Ni heri uwe mnyenyekevu mpumbavu, lakini kwa ukawa usio mnyenyekevu mwenye akili. Sawa eh? Kiswahili ni ngumu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna saa kuna vitu vinatamani viwe kama vile unavyofikiri, lakini kuna saa inabidi ufanyaje? Uhakikishe, yani pressure ya kuzuia hali yako ya ndani iwe kubwa kuliko pressure ya ndani kukusukuma wewe ufanye kile ambacho hakistahili kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri ni kwamba tunahitaji Mungu atufinyange, aondoe hali ya mwili au hali ambayo yamkini tulikuwa tuko nayo mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe, ili tufike mahali tuweze kumpendeza Mungu zaidi. Aha, sikia. Sikia. Kuna vitu tunaishi kwetu, tunaishi kwenye familia zetu, si ndio? Haleluya. Hakuna mtu ambaye amewahi kutoka, ametoka kwenye familia yake, hiyo familia haina nini? Haina vifungo, haina madhabahu. Aha. Ngoja niwaambieni kitu. Jumatano nimekaa hapa nafanya counsel hapa. Kuna mama alikuja hapa na mtu, na alikuja hapa na mtu, na alikuja, tuseme alikuja. Lakini kuna binti yake wa mwisho, wa mwisho kabisa. Yule binti alisoma, alifundishwa, alisomeshwa, Akasoma, akapata kazi. Sema ni binti wa mwisho. Si useme kama kinywa chako kinafanya kazi. Baada ya kusoma akapata kazi, akaajiriwa. Alipomaliza masomo akaajiriwa, akaingia kwenye ajira, akafanya kazi mwezi huu, sema haujaisha, mwezi huu haujaisha. Wakati anaelekea kupokea mshahara, yule binti akadondoka, akaparalyze mdomo, mguu, mkono, pande mmoja wote. Ana miaka 6 mpaka sasa hajawahi kusimama, hajawahi kufanyaje? Hajawahi kufanyaje? Wakaja wakataka kujua chanzo ni nini. Walipokuja walikuwa wakinitafuta muda mrefu, lakini wakafanikiwa juzi, wakaja kakaa nao. Nikamwambia, mama, mwanao hakulogwa. Hakufanyaje? Hakulogwa. Akashtuka. Nikamwambia mwanao hakulogwa. Akasema nimekuwa nikienda kwenye madhabahu, kwenye maombi, tuseme kwenye maombi. Alipoenda kwenye maombi, kila maombi akienda anaambiwa amelogwa sio na nani, amelogwa sio na nani, amelogwa huku kuna uchawi umefanyika. Wakatoa sadaka zao huko, lakini ngoma iko pale pale. Wakaenda kwa waganga wa kienyeji wakahangaika, ngoma iko pale pale. Sasa huko walikoenda wakawa hao watumishi wakawa ni sababu ya wao kugombana na baadhi ya watu. Lakini alipokuja nikamwambia, mama, mwanao hakulogwa, huyo binti yako hajalogwa. Akaniambia sasa shida ni nini? Nikamwambia mizimu ya kwenu ndiyo imeleta shida, huyu mtoto akafika hapo mahali alipo. Akashtuka. Ni kuna namna nikamweleza, nikaona akatikisa kichwa, alafu akashtuka, akaniambia unachoniambia leo ndo nimepata ukweli. Akaniambia mimi nilishatokewa. Ndio nikamwambia kwamba nikikwambia mizimu, bibi au babu au nani alikufa, ndio hiyo mizimu inafuata. Kwa hiyo unaweza ukasema mbona baba yangu aliyenizaa ilikuwa anaenda kanisani. Hata wewe unakuja kanisani, tukiamsha mapepo hapo, kuna watu watalipuka mapepo hapa, na wengine wataweza wakajikausha kwa sababu mchungaji amesema atalipuka mapepo. Sinajua au ni amsha ambayo hujaitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kanisani sio ndio ukombozi. Kwenda kanisani ni kupata maarifa na namna ya kuchomoka mahali uliposhikiliwa. Kuna watu wanaenda na hata wakienda kanisani hawawezi kupata hata hayo maarifa ya kutoka. Yule mama nikamwambia, akasema, nikamwambia unaweza ukasema babu fulani, bibi fulani, mbona alikuwa kanisani, mama yangu mbona alikuwa kanisani, si na mbona hiki kitu kwetu hakunaga, hatufanyagi matambiko. Nikamwambia sikia, mizimu ina uwezo wa kufanya kazi hata kama ni mzimu wa babu si wa mia na ngapi, anaweza akaibuka. Akasema Pastor, imekuwaje? Nikamwambia, akaniambia kuna babu aliyemzaa bibi yangu mzaa mama alinitokea kuna kipindi kama miezi 3 huko nyuma imepita, akanitokea akaniambia, chukua watoto wako wapeleke wakafanya ibada kwenye makaburi ili wapone. Sio mtoto, watoto. Na mimi nikamwambia, wewe ulifikiri kwamba watoto wako haujawahi kuwapeleka kwenye madhabahu za kifamilia huko, lakini DNA majina yao yanasoma nyumbani huko, wanajulikana. Akasema kweli niliambiwa nipeleke watoto wakafanyiwe si nini. Nikamwambia sasa nadhani umeelewa, mtoto wako hajalogwa, ila ni mizimu inapiga maisha yako, inapiga maisha ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukimwambia mtu okoka, ukimwambia mtu ufanyaje, ukimwambia mtu kaa vizuri, yaani mtu yuko kanisani macho mbili mbili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Roho iwe na nguvu kuliko mwili. Kuja kanisani sio wokovu. Kuja kanisani ni kufanyika ili ni kufa.